Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala nabiyina Muhammad khataman nabiyyin wa ala alihi wa ashabihi wa maulahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wapendwa watazamaji, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ni ndugu yenu tena Abu Imran, ninakuleteeni maudhui mujarrab biidhnillahi tabaraka wa taala. Hadhihi alaya almu'jiza. Mpendwa mtazamaji, ninakuletea aya moja. Aya hii ina miujiza. Likulli amrin sa'be, utaitumia aya hii kwa kila jambo ambalo ni zito ulilolipata, jambo gumu. Kuna wakati mwingine mtu unaweza kupata matatizo makubwa, unaweza kupata jambo ambalo mpaka ukashindwa nini cha kufanya. Ukawa umefikia mwisho kabisa, hujui nini cha kufanya. Sasa aya hii ni mujarrab, tumie aya hii, iqra'aha satara ajaban, isome hii aya ambayo nitakuelekeza, utaona ajabu namna lile jambo lako unaliona zito litakavyoyayushwa kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala kwa kupitia aya hii. Kabla ya kuisoma aya hiyo, baada salatu ala nabii, utasoma swala ya mtume kwanza mara 100. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama mara 100. Kisha utaleta istighfar, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Hii ni muhimu sana. Utaileta na yenyewe istighfari mara 100, na baada ya hapo taqra'ul aya min surati Ghafir, utaisoma hiyo aya sasa ambayo ipo ndani ya suratu Ghafir, aya nambari 44 katika suratu Ghafir 44, suratu Ghafir inayosema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Aya hii utaisoma mara 100, na ukishamaliza kusoma aya hii mara 100, thumma taqra ismullahi alazim, kisha utasoma jina hili tukufu la Allah tabaraka wa taala, ya Latifu, utalisoma mara 100, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif mara 100. Kisha baada ya hapo, thumma tad'u Allah, kisha muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuondolee lile jambo lako zito, jambo lako gumu, matatizo yaliyoshindikana mazito mazito, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akuondolee. Fanya hivyo limuddat thalathat ayyam ila sabat ayyam, fanya kwa muda wa siku 3 mpaka siku 7, utafanikiwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuichukue hiyo tuifanyie kazi ndugu zangu, lakini pia tusahau kushare na wengine nao waweze kupata fawaida biidhnillahi tabaraka wa taala. Wallahu alam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.